Na katika masuala ya siasa, mtazamaji, ni kwamba aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ametishia kuongoza maandamano dhidi ya Rais William Ruto ikiwa jaji mkuu Martha Koome atatimuliwa afisini. Gachagua akidai kuwa Rais William Ruto anapanga kumtimua Koome kwa kuwa jaji huyo mkuu amekataa kutumika visivyo. Mwanahabari wetu David Muthoka ameandaa taarifa hii.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua leo alihudhuria ibada katika kanisa moja la AIPCA huko Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru, akiandamana na baadhi ya wandani wake na mkewe Dorcas Rigathi. Hapa Gachagua akidai kuwa Rais William Ruto anapanga kumwondoa ofisini Jaji Mkuu Martha Koome.
Anapigana na mama rais, ulipigana na mimi Rigathi Gachagua, mimi ni mwanaume. Wachana na Martha Koome, ni mwanamke. Bora unapigana na wanawake. Can you fight your fellow men, si ndio? Apigana na wanaume, awachana na huyu mama. Na huyu mama anafukuzwa kwa sababu amekataa kuua mtu ya Yesa.
Kulingana na Gachagua, viongozi kutoka Meru walio serikalini wamesalia kimya licha ya kwamba Koome huenda akaonyeshwa mlango wakati wowote kutoka sasa.
Sasa Martha Koome anafukuzwa. Senator wa Meru amenyamaza. MPs wote 10 wamenyamaza. Kwani tumekuwa nini Meru? What is happening to the people of Meru?
Gachagua akimwonya Rais Ruto dhidi ya kumtimua Koome.
Ukifukuza Martha Koome usikanyange hapa Meru. Mimi nataka nikuambie, ulifukuza Rigathi Gachagua, watu ya mlima wakanyamaza, ukafikiria ni waoga. Tunakuambia rais, wewe panga jama, ufukuze Martha Koome na wewe ukae Nairobi, usikanyange hapa Meru tena ukifukuza Martha Koome.
Tunawaambia waachane na Martha Koome amalize kazi yake, waheshimu judiciary ya Kenya. Maanake wananchi wakifinyiliwa, the last option is the judiciary of Kenya.
Gachagua akitishia hata kuongoza maandamano ikiwa Koome hatimaye atabanduliwa ofisini.
Huyu mama akifukuzwa, nipige filimbi, mtoke kwa barabara. Mtatoka hamtatoka? Mtatoka hamtatoka? Nimukaumira. Yes.
Hata hivyo, wandani wa Rais William Ruto wamemsuta Gachagua kwa kumzomea rais kuhusiana na Jaji Mkuu Martha Koome.
If a judge already is being defended to remain in office because of his tribe, that is a very serious problem in the country. I thought every judge in this country is there by virtue of their competence and capacity to lead the judiciary that we have.
CJ Koome ako kwa ofisi constitutionally na hakuna mtu ako na maneno, lakini tunaelewa utapeli yako na ukora yako, unajaribu kujifanya unatetee ndio akusaidie kwa ile kesi uko nayo ya impeachment. Inaitwa reverse psychology.
Wawili hawa walizungumzia katika hafla ya kuchangisha pesa katika eneo la Emening, eneo bunge la Mogotio. David Muthoka, NTV.
Na mtazamaji.